Makocha wake wote wale ni watu wangu wa karibu sana, naelewana nao vizuri sana. Wachezaji wale ambao walikuwa hapa, wadogo zangu wale wakina Kabaye, wote wale ambao tulikuwa nao hapa. Kwa hiyo wakati mwingine unaona unaumiza sana wadogo zangu, huyo mdogo wako tunamuumiza afu lakini ndio mwisho wa siku mpira na tunafurahi. Yeah.
Hizi tano ni dozi ambayo mliwaandalia watu na imeondoka.
Umeanza.
Watu wameingilia mzigo katikati.
Umeanza wewe. Sasa sisi hakuna, huwezi kuandaa, unajua huwezi kuandaa kwamba nitashinda tano. Hizi zinatokea tu uwanjani. Huwezi kuandaa hata siku moja. Mpira hauko hivyo. Zikitokea unashukuru, lakini sio kitu ambacho unaandaa nitakwenda kufunga tano. Kwenye mpira huwezi kufanya hivyo.
Ni mtu anaingia tu kwenye mfumo.
Imetokea tu siku hiyo uwanjani hapo. Unajua anaweza kama mchezaji ana mpira, anatakiwa afanye maamuzi, apige pasi kushoto, akapiga kulia, nafasi ikapotea ile, au akawa amefanya kosa likapelekea goli. Hivyo vitu havirudii wakati wote, unafahamu? Ndio maana hii timu unaweza mkarudi nayo kesho wakatufunga. Kwa hiyo imetokea hivi, ni kufurahi tu na inaishia hapo basi.
Lakini kama umenogewa hivi na tano tano.
Alama
No comment kwenye hilo.
No comment. Babu Zaka, alama 25 kwenye msimamo na mnakuwa wa kwanza. Magoli 29 ya kufunga. Timu ya kwanza mpaka hivi sasa ambayo ina magoli mengi ya kufunga. Imefunga mabao 9 pekee. Kwanza mnajivunia kiasi gani kuwa katika namba moja kwenye kila idara, mabao mpaka point?
Kwa sababu ni wakati wetu sasa, tunafurahi na tunapata vitu ambavyo hatujawahi kuvipata. Unajua tumeshinda goli 5 back to back katika historia yetu ya klabu yetu, haijawahi kutokea huko kabla kwenye ligi. Kwa hiyo hii ni jambo zuri kwetu, tunafurahi. Lakini ukizungumza magoli tumefunga hapa katikati, unajua katikati hapa tulimpiga mtu 9. Yani hii si mechi iliyopita, yani ukiacha mechi ya Mtibwa tulicheza friendly mechi na mtu akala 9 hapa.
Kuna mtu alikuja hapa kimya kimya.
Alikuja hapa akala 9 hapa Dar City.
Okay.
Kwa hiyo ukichanganya goli zile 9 na hizi, kwa hiyo unapata nyingi sana, unapata nyingi sana.
Manake tano za Mtibwa, tano hizi 10, hizo 9 19.
Tena 19 ndani ya mechi tatu zilizopita.
Ndio.
Of course magoli yanakuja, jambo zuri kwetu, na nafasi nyingi unaona zinatengenezwa, ni kitu kizuri pia. Kwa hiyo kazi inayofanyika kwenye uwanja wa mazoezi inaonekana, tunawapongeza walimu wetu, tunawapongeza wachezaji wetu, tunafurahi. Sio tunafurahi, tunafurahi.
Kumbe kuna tofauti ya kufurahi na kufurahi.
Na kufurahi, sio tunafurahi.
Lile swala la kumtaka kocha wa KMC limeishia hapa.
Halijawahi kuwepo. Kocha wa KMC ambaye sisi tulimtaka na tukampata alikuwa Etienne Ndayiragije. Tulimtaka na tukampata. Hatujaitaka kocha mwingine wa KMC, tunaheshimu sana kazi yao na tunafurahi kwa makocha tulionao.
Kocha mkuu ni
Zaka.
Kocha mkuu wa timu yetu ni Bruno Ferri. Bruno Ferri ndio kocha mkuu. Kocha mkuu mwingine ni Dabo ya kimkataba. Unafahamu kuna kitu watu wanataka wanatakiwa tu turudie rudie. Unafahamu wote hapa tunajua Mungu, sio? Lakini viongozi wetu wa dini kila siku wanatukumbusha kuhusu Mungu tu, kwa sababu watu kiwacha wanasahau au wanapuuza. Kwa lazima kila siku useme kukumbusha. Ni kwamba tuliingia mkataba na Yusuf Dabo kama kocha mkuu, Bruno Ferri kama msaidizi wake, tulivyosaini na tulivyotangaza mara ya kwanza. Lakini kanuni za ligi ya Tanzania zinasema kocha, ili kocha awe kocha mkuu wa timu lazima awe amepata diploma A ya CAF au awe na pro license ya kutoka bara lolote. Unafahamu eh? Sasa Dabo hana pro license lakini hajasoma Afrika, kwa hiyo hana leseni ya CAF, ana leseni ya UEFA. Leseni ya UEFA kwa Tanzania ile UEFA A inakuwa sawa na CAF B, kwa hiyo anakosa sifa za kuwa kocha mkuu. Lakini Bruno Ferri ana leseni ya CAF A, diploma A ya CAF. Yeye anaswihi, unajua kuswihi, anaswihi kuwa kocha mkuu. So kutokana na sharti hilo la kikanuni tukaenda kumwandikisha Bruno Ferri kama kocha mkuu wa timu yetu kikanuni, unafahamu eh? Kwa hiyo tukizungumza kanuni, kocha mkuu ni Bruno Ferri. Nadhani mpaka hapo tumeelewa.
Imeeleweka.
Babu Zaka, nataka tuzungumzie kiwango cha Kipre Junior, maanake tunaambiwa kuna tetesi kwamba kuna timu moja ya Kariakoo inamhitaji huyu. Unaweza kutuambia lolote kwenye hilo?
Kariakoo kuna Cosmopolitan, kuna Pan Africa na Simba.
Basi iwe rahisi, Yanga na Simba.
Yanga haipo Kariakoo.
Jangwani.
Yanga ipo Jangwani.
Haya, Simba na Yanga.
Labda Simba sijui wanamtaka, watamtaka kumtaka, kila mtu anamtaka. Real Madrid wametuma ofa juzi tumekataa.
Ya nani?
Ya Kipre huyo huyo. Kwa hiyo kama wanataka na Real Madrid Hispania ya Perez.
Ya Hispania.
Unafahamu Perez, yani Real Madrid timu sisi unajua hizi timu iliza. Wao wanailiza na sisi tunailiza. Kwa hiyo tuna group moja la WhatsApp. Lile goli alilofunga Kipre juzi waliliona. Perez akasema huyu vipi, akasema akaambiwa hii ni i6S plus au i6S flat. Yako tofauti tofauti. Kwa sababu wao na sisi tuna i6S plus. Zile Mercedes Benz yani ile iliza. Akaambiwa hii, akajua hii ya Tanzania hii. Huyu vipi huyu? Akasema huyu wa kwetu bwana. Basi bwana, angekuwa kama angekuwa kwa wengine tungemtaka. Tunaheshimiana unajua. Tunaheshimiana. Kwa hiyo kwa sababu na sisi tungewafanyia fujo. Tunajua anamtaka Mbappe, tungeenda kumchukua si Mbappe. Kwa hiyo tunawaachia kwamba nyinyi mtamchukua Mbappe. Kwa hiyo.